Naam, ni siku nyingine tena tunaonana na Dosa Traore. Dosa mwamba kabisa. Leo sio atazungumza nini hapa.
Shabiki mwenye mvuto.
Shabiki mwenye mvuto, mwenyewe anajiita jina lingine Mwasi M23.
Yote yangu.
Yote yako sijui leo tutazungumza nini. Watu wanacheza chesi. Mambo vipi?
Aise, safi kwema.
Kwema kabisa.
Ndio, kuna habari gani?
Bwana, habari zipo nyingi sana duniani. Watu wanataka kukusikia utaongea nini?
Mimi nitaongea kwa namna mambo yanavyoongeleka.
Okay. Bwana,
Na sijajua watu kwa nini wanataka kujua mimi nitazungumza nini. Yaani leo nimekuwa mbaya wao. Yaani leo imefikia wakati Yanga tukisajili mchezaji kuna baadhi ya mashabiki wenye akili ndogo wanasema ngoja tuone Dosa atazungumza nini.
Kaka wamekuposti sana. Huyu mwehu sijui atazungumza nini.
Wananiita mwehu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wanakwambia Dosu pumbavu zake huyo sio atazungumza nini. Mtoto ana adabu.
Sawa, sasa niulize jambo afu nishindwe kujibu.
Hivyo?
Uliza.
Bwana, watu wamecheza chesi na Rais Engineer Hersi. Balla Conte katambulishwa ndani ya Yanga. Wewe una kipi cha kuzungumza kiungo huyu? Lakini kiungo huyu alivyotambulishwa ina maana tiketi nyingine ikaenda kuuzwa ya Khalid Aucho. Unaiona Yanga vipi eneo la katikati aliyokuwa na limaintain Khalid Aucho? Akikosekana unaliona, akiwepo unaona.
Kwanza niwapongeze viongozi. Moja ya usajili bora wamekwenda kufanya ni kumsajili Balla Conte.
Unawapongeza viongozi wa Yanga.
Usajili mzuri, usajili mkubwa. Lakini lazima tuseme
Sema, sema.
kuondoka kwa Khalid Aucho ndani ya Yanga ni pengo.
Ondoka kwa Khalid Aucho.
Ndani ya Yanga ni pengo.
Balla Conte hatoshi.
Unajua, sijui watu wanautafsiri mpira kwa namna gani. Lakini mimi binafsi nimemuona Balla Conte kwenye mechi mbili.
Umemuona Balla Conte?
Kwenye mechi mbili. Na hizo mechi zilikuwa dhidi ya Simba na wale jamaa.
Home and away.
Home and away basi.
Ina maana umemuona Balla Conte Tunisia, umemuona Balla Conte Tanzania.
Dakika 180.
Okay.
Kwenye dakika 180 lazima tukiri Balla Conte alikuwa kwenye performance bora sana. Dakika 180. Balla Conte alikuwa na performance nzuri.
Ndio.
Lakini wakati mwingine performance nzuri inakuja kwa gemu nzuri. Inawezekana siku ile Simba alikuwa bora. Na ndio maana Balla Conte akaonyesha ubora wake ndani ya kiwanja. Lakini mimi huwezi ukanishawishi kwamba Balla Conte alowafanya ni sawa sawa na Khalid Aucho ndani ya Yanga.
No.
Sio, umeelewa vizuri? Mimi huwezi ukanishawishi kwamba Balla Conte ni bora kuliko Khalid Aucho.
Tegemea Yanga ikiteseka ndani ya katikati.
Khalid Aucho kacheza kwenye performance moja misimu minne mfululizo.
Abadiliki.
Khalid Aucho ndani ya Yanga amekwenda kuisaidia timu kwa asilimia 90 kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ndio maana mimi ukiniweka kati ya Balla Conte na Khalid Aucho, kwangu mimi kwanza nitamwambia Khalid Aucho he is the best midfield. Kwa sababu zipi? Kwa sababu Balla Conte mimi nimemwona mechi mbili. Siwezi nikampa mtu asilimia 100 ndani ya mechi mbili. Tena kwenye hizo mechi mbili amecheza kwenye viwanja bora.
Okay.
Kacheza Benjamin Mkapa, kacheza na kule Tunisia.
Ardhi ya kapeti.
Bado hatujamuona Nyamagwana. Bado hatujamuona kwenye kiwanja cha Hassan Mwinyi Tabora, si ndio?
Ndio.
Wewe utanielewa.
Tunaenda taratibu.
Wewe utanielewa vizuri.
Na watu watakuelewa.
Kuna watu watasema anapinga usajili.
Ndio swali lilikuwa linaofuata.
Si upingi, nimepongeza uongozi kwa namna kuja kumleta mchezaji. Lakini lazima tuambie wana Yanga, Balla Conte anahitaji muda.
Hawajaangalia. Conte.
Anahitaji muda.
Ili ku maintain kiwango cha Khalid Aucho.
Na bahati njema Balla Conte atakuja kukutana na mechi bora mbili za mwanzo kabisa ya ufunguzi.
Ambao tutamuona sasa.
Atakuja kucheza dhidi ya Azam kama sikosei, lakini pia atakuja kucheza dhidi ya Simba Sport Club kwenye ngao.
Kwa hapo ndo nakupa matumaini kwamba huyu mchezaji sio.
Hapo ndo tutakuja kujua huyu mchezaji je, tunavyomuita ni general midfielder, hizi sifa anazo?
Kumbe ameshamuita general midfielder.
Yupo rafiki yangu Hansi amempa jina kabisa nani, general midfielder aka Marco Verratti. Marco Verratti hujamwangalia kwenye ubora wake.
Tunamjua bwana.
Verratti hujamwangalia kwenye ubora wake mdogo wangu.
Sasa Dosa ushaanza sasa. Dosa ushaanza.
Verratti umekuja kumuona juzi akiwa PSG akiwa anamalizika malizika. Tuulize sisi wakati anacheza zile timu zake za mwanzo.
Kuwa na sifa hizo.
Tutakuja kumwangalia vizuri Balla Conte kwenye mechi dhidi ya Azam, kwenye mechi dhidi ya Simba Sport Club.
Mechi zenye pressure ya hali ya juu.
Mechi zenye viwango ya hali ya juu.
Afia unaenda kupigwa nyamagana.
Mechi yenye hadhi ya hali ya juu. Alafu baada ya hapo akisha tu prove kwamba mimi ni midfield general, tutampeleka Tabora FC.
Nyuki.
Tukitoka Tabora tutakwenda kumpeleka Tanga. Hivyo viwanja vyote nilivyokutajia Khalid Aucho amezima.
Okay. Kwa hiyo bado ubora wake unakutia mashaka mpaka umprove katika mechi hizo.
Ndio maana nikasema tunapaswa kumpa muda. Ni mchezaji mzuri lakini mchezaji anahitaji muda zaidi.
Anahitaji muda zaidi. Au ndo yale yale ya Ikangalombo.
Namzungumzia Balla Conte.
Maana watu wamelalamika isije ikawa kama ile Ikangalombo.
Ndio maana nikasema kwanza tunapaswa kumpa muda.
Ndio.
Alafu pili lazima tukubali kwa atakachokionyesha, tusio tuna kijaji mapema. Braza, hakuna kitu kibaya kama kwenye signing. Watu wa bola wanakuambia usajili ni kamari. Unomzania ndiye akaja kuwa sie.
Kama mchezo wa kubeti. Si ndio hivyo?
Tuendelee kula mtori.
Nyama ziko chini. Bwana Dosa, kwenye usajili wa sasa hivi nimeona Young African wameanza. Lakini ule msimu wa jana, msimu uliopita alianza Simba. Alianza Simba afu akaja kumaliza Yanga, lakini bingwa akawa yule alokuwa amemaliza. Kwa tutegemee chochote kwenye hizi namna mbili kwa watu ambao wanavyotafsiri.
Sija kufahamu.
Hujanifahamu bado? Nasema hivi, msimu uliopita Simba walianza kusajili wakina Mavambo, wakina Okejepha, wakina Valentinoma. Umeona? Mashine wanakwambia inavuruga nini sijui, si unajua wakatambulisha, wakamaliza, Yanga akamaliza na wachezaji wachache. Abuya nani nani, wakarudi zao uwanjani. Umeona? Kwa hiyo tutegemee makubwa ndani ya hii misimu kwamba anaomaliza usajili ndo atakuja kuwa kidedea.
Licha kuwa Yanga anafanya sajili bora, sajili nzuri, lakini niwaambie ndugu zangu wa Bipo TV M15, Michezo Extra, msimu ujao ligi itakuwa ngumu sana sana.
Itakuwa ngumu sana. Umuoni Yanga akichukua la
Nimesema hivi, msimu ujao ligi itakuwa ngumu sana.
au mpi tena nafasi bingwa mtetezi.
Kuna taarifa nimezisikia, kuna kiungo mshambuliaji kutoka Al Hilal ya Sudan
Anaenda Simba.
anavaa jezi namba 8. Haki ya Mungu,
Simba hiyo. Au wapi?
hizo bado hazija kuwa confirmed hizi. Kiungo namba 8 anavaa jezi yake, naye mwenyewe anacheza namba 8.
Anatoa ndani ya Simba.
Ni kiungo mwenye uwezo wa kudrive mpira katikati ya uwanja mpaka final stage. Ndio maana nakwambia itakuwa hatari.
Watu wanakuambia bwana tunasubiri wamalize tuanze nao kwetu, ndo maana yake.
Ndio maana sikiliza,
Waambie
moja ya timu bora kwenye mashindano ya CAF Champions League last season ilikuwa ni Al Hilal.
ndio kweli kabisa.
Na Al Hilal kuna wachezaji wake walikuwa wanaifanya ile timu kuwa bora, akiwepo huyo jamaa anaotakiwa na Simba Telis.
Sio mchezo. Simba hiyo.
Lakini bado kuna fullback namba 3 ya Al Hilal
Huo namjua.
inavyosemekana anatakiwa na Simba. Bado kuna taarifa za Faisal Salum ndani ya Simba.
Sikatie tamaa Simba.
Ligi msimu ujao ngumu sana.
Ngumu. Au muone bingwa mtetezi akatokea.
Nimesema ligi msimu ujao ni ngumu.
Si ndio?
Sasa shida yako mpaka mtaje bingwa mtetezi.
Hata si ndo ambaye kachukua.
Kwani ngoja, bingwa mtetezi lazima kuchukua bingwa?
Si ndo maana inamaanisha lazima atetee.
Anapewa kipaumbele. Ligi zote duniani mtu anapewa kipaumbele ni bingwa mtetezi.
Sasa wewe tunasema.
Lakini inategemea wenzake nao wamesajili vipi. Inategemea na yeye itakuwa mipango yake ipoje.
Ah, okay. Mimi basi nishakuelewa kwamba sasa hivi mipango itakuwa kidogo migumu.
Lakini bado kuna scenario ndani ya nchi yetu, kuimba kupokezana, kupokezana.
Kuimba kwa zamu inayofuata.
Au unasema wewe? Mimi natumia tu huo msemo, kuimba kupokezana.
Kwa hiyo sasa hivi anaanza nani? Au ndo alipoishia ndo anapoanzia?
Mimi nimesema tu falsafa ya nchi yetu kwenye mpira wa miguu, kuimba kupokezana.
Au alipoishia ndo hapo hapo? Ah, okay. Tutakuwa mna tena ligi kama ile ya PSG ligi 1.
Hayo msimu ujao sioni hiyo.
Au hiyo ni? Basi mimi nishakuelewa.
Umeelewa vipi?
Bingwa si anakuwa mwingine.
Ndio umesema wewe. Wewe ndio umesema.
Ina maana
Lakini moja ya msimu mgumu ni msimu unaokuja. Kwa sababu gani? Watanzania wengi wanafuatilia sajili za Yanga na Simba. Lakini peleka jicho lako kule Singida Black Stars.
Kuna watu.
Brother, Singida imeleta watu. Kuna mido ya maana imetua ndani ya Singida. Lakini pia kuna winga hatari. Messi kasingiziwa ndani ya Singida Black Stars.
Unasema? Kuna winga hatari?
Messi kasingiziwa ndani ya Singida Black Stars. Kama ligi ikiendeshwa kwa protocol za mpira wa miguu,
Au muone akitetea.
tutarajie surprise ya bingwa msimu huu.
Tarajie?
Surprise ya bingwa msimu huu.
Ah, kwamba Simba na Yanga zitapigwa chini.
Nimesema hivi, kama bodi ya ligi, si ndio? Chama cha waamuzi wakiamua kuendesha mpira kwa kutumia kanuni na sheria,
Bila kufuata miemko yao.
mi bingwa nampa Singida Black Stars.
Unasema?
Bingwa kwangu Singida Black Stars.
Wewe Dosa, mimi nakujua wewe. Unasema hivyo kwa sababu au mpaka atambulishe? Maana
Nimesema hivi, kama bodi ya ligi, TFF, chama cha waamuzi wakiendesha mpira kwa misingi ya kanuni na sheria zake, tunatarajia bingwa mpya msimu huu.
Bingwa mpya.
Bingwa mpya.
Ah, sio hizi timu mbili.
Mimi nimesema bingwa mpya.
Ah, bingwa mpya.
Bingwa mpya.
Ah, huyo anaotambulisha Sengi.
Nimesema hivi, bingwa mpya.
Sio huyo anaotambulisha Sengi.
Bingwa mpya.
Haya, poa, tumalizie basi na hili Dosa. Kiungo wako bwana amepigwa senki. Injinia msajili, injinia msajili. Watu wakamgonga senki.
Uchawi upo ndani ya Tanzania.
Wanasema na Tanzania kwamba yule kalogwa.
Uchawi upo. Upo. Uchawi upo. Amini hilo.
Ah. Uchawi upo.
Upo.
Wewe mwenyewe leo unaamini.
Uchawi upo.
Do.
Debora sio kuachwa na Simba.
Debora
Sio kuachwa na Simba.
Malomali katolewa kwa mkopo, wewe kapigwa senki moja.
Uchawi upo. Kagoma kabaki, Debora kaachwa. Uchawi upo.
Upo. Hususan katika ile timu.
Chasambi kaachwa, Debora kaenda. Uchawi upo.
Na yule alowasaidia goli. Lakini kaachwa.
Debora kaenda.
Debora kaenda.
Miongoni mwa midfield bora wa mpira ambao wamekuja kutupa favor kwenye nani favorite kwenye ligi yetu.
Ndio.
Debora Fernandes Mavambo.
Imekuma sana.
Sikuwahi kumuumba kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ana elementi nyingi sana za kuwa mchezaji bora.
Kama kina Valverde.
Ana elementi nyingi za kuwa mchezaji ambaye anaweza kucheza vilabu vyovyote vikubwa barani Afrika.
Kama Schweinsteiger.
Wewe Schweinsteiger hujamfaidi.
Ah, chanza mambo yako.
Wewe Schweinsteiger umekuja kumuona akicheza Man U.
Nimemuona toka Bayern. Schweinsteiger.
Schweinsteiger umekuja kumuona akicheza Man U.
Vipi? Ushasoma mwamala. Koto naendelea sasa hivi. Twende kwa Mavambo.
Brother, Niliwahi kuzungumza statement moja, kama ikimpendeza Engineer Hersi akamsajili Deborah Fernandez Mavambo, ama kama akikosa basi alete mtu zaidi ya Mavambo. Tunaweza tukaheshimu alichokifanya engineer kumleta Balla Conte, lakini mimi ningekuwa mshauri wake ningemwambia chukua Mavambo.
Chukua Mavambo. Ah, okay. Ile kama mmepewa nini? Mmetupiwa hii. Baadaye mtakuja kujua.
Lakini kwa sababu Mavambo alikuwa anacheza Simba na tunafahamu uhasama wa Simba na Yanga, ukimwona mchezaji anatoka Simba anakwenda kucheza Young Africans, huyo ana elementi za Yanga.
Huyo? Kwa unataka kusemaje sasa?
Nataka kuambia Zimbwe pia ana elementi za Yanga.
Zimbwe ana elementi za mimi ndo sijui kweli, ndio maana nakuuliza.
Wewe hujui. Hujui.
Ndio maana nakuuliza wewe. Twende.
Inawezekana wewe nyinyi hamjui. Lakini moja ya mgogoro ambao umeshika hatamu wa mchambuzi mmoja kutokea Crown kila siku kuikosoa Yanga ni kwa sababu ya Zimbwe. Hujui. Yule mchambuzi aliahidiwa na tajiri milioni 30.
Milioni 30.
Ukiniletea Zimbwe tu ndani ya Yanga.
Ukisema?
Kweli yule mchambuzi akapambana, na nakumbuka kipindi hicho alikuwa Zimbwe na yule mwenzake anacheza fullback namba 2. Yule bwana akapambana akawapeleka mpaka kwa wananchi, bwana huyu hawa hapa. Lakini kwenye maslahi wakati ule hawakufikiana. Si ndio?
Ndio.
Kwa kuwa hawakufikiana, hawa jamaa wakaamua kurudi timu yao. Lakini issue ya Zimbwe na kwa wananchi ilikuwa ni ya muda mrefu mno.
Ilikuwa ni ya muda mrefu. Ah, hela tu ndio ilikuwa inachelewesha.
Pesa.
Ah, ndio maana watu wakaweka tofali. Ah, unataka kusemaje?
Lakini sababu kubwa ya ule mgogoro wa yule mchambuzi kutokea Crown na ile klabu ya babu yake, si ndio? Klabu ya nani? Ya babu yake. Ilikuwa ni sababu ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala.
Ah. Kumbe wale wanalia wanajiliza tu eh? Lakini kumbe wa huko.
Huku
Ndio maana wanaumia.
brother Shabalala miaka 11 ndani ya Simba.
Ndio.
Sio kitu kidogo.
Tajiri walikuwa wanayumba tu huko.
Sio kitu kidogo kutoka hapo kwenda kucheza Simba. Tena mchezaji mzawa. Lakini kwa taarifa zangu nilizozidukua kwamba babu yake pia alikuwa ni mwananchi. Na yule ajenti alomtumia pia alikuwa ni mwananchi. Hayo mambo huwezi kujua.
No. Kumbe
Shabalala angekuwa ni Simba kweli kweli asingeenda kucheza Yanga. Haki ya Mungu vile.
unasema unanipa kodi leo, kodi mo ngumu sana. Watu waelewe.
Watu si wanaona tu final stage ndio wanakuja kuzungumza.
Lakini nyinyi wenyewe kindakindaki ndo mnajua.
Sisi tunajua mgogoro ule mchambuzi na wananchi tunajua.
Eh? Kwamba yule kwamba yule sio yule. Alikuwa sio mwenzetu. Alikuwa au.
Miaka 11 unatoka hapo unaenda kucheza timu ya mpinzani wako. Dunia gani umeona hiyo?
Na usishangae sasa hivi kama mtamu anapiga magoli fulani hivi. Usishangae kaweka.
Leo watu wanaimba Tanzania hakuna beki bora kama Shabalala. Kwa sababu mtoto kasharudi nyumbani kwao. Lakini ndio maisha ya mpira wa miguu. Ndio maisha ya mpira wa miguu. Hii siri nimewapa leo.
Sio mchezo.
M15 wenyewe unajua kwamba babu alikuwa ni mwananchi.
M15 wewe 23. Lazima mjuane. Sio sana.
Kwa hiyo yule amerudi nyumbani, nyumbani kwao.
Amerudi? Ah. Ndio maana ukiangalia unaona nyekundu na inabadilika.
Inabadilishwa hiyo. Yaani baada ya signing tu vitu vyote akawa anavyovimiliki Shabalala vyote vinabadilishwa vinakuwa kijani na njano. Chukua hii.
Mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza akawasaidia kwenye mashindano kadhaa.
Sio mchezo.
Si umeona vizuri?
Ndio.
Yanga wamepambana kumrudisha mtoto wao nyumbani. Lakini mimi siamini kama Yanga walikuwa wana uhitaji 100% na Zimbwe.
Na kweli.
Si umeona vizuri?
Ndio.
Sioni. Sababu jiulize, ubavuni kule kwa Yanga kuna bwana mdogo anaitwa Kibabage. Si ndio?
Ndio.
Kibabage miaka yake imezidi sana 25. Ni mchezaji ambao unatakiwa umtrain, umlee ili akae pale miaka mingapi? 5 ijayo. Umekwenda kuchukua beki ambaye muda wake wa kucheza mpira uko ukingoni.
Maji ya jioni.
Mwadau mwadau. 10 la mwisho. Ni mchezaji ambaye project yake itakuwa ndani ya klabu mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu. Na usishangae pia akija pale akawa ni chaguo la tatu, chaguo la pili. Kwa mambo yapo kwenye mpira. Ila tunawapongeza kwa namna wanavyokwenda kuiadhibu Simba Sport Club. Sababu hiki wanachokifanya Yanga ni kuiadhibu Simba, ni kuidhalilisha Simba. Ila mimi naamini Simba hanyatiwi.
Unasema?
Nimemaliza.
Unasema?
Simba hanyatiwi.
Simba?
Hanyatiwi.
Simba hanyatiwi. Okay.
Asante sana.
Shukrani.